Alhamdulillah wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'dihi. Ahibati fillah, siku ya Kiyama mtu atamtafuta loya, mtu atatamani awe na wakili wa kumsaidia na kumtetea kesho mbele ya Mwenyezi Mungu. Hii ibada ya saum, msikize mtume wako anasema nini sallallahu alayhi wasallam, anasema as-siyamu wal Qur'anu yashfi'ani lil'abdi yawm al-qiyama. Saum na Qur'an hivi viwili, na Muislamu shikamana sana na hivi viwili, jitahidi mchana funga, usiku Qur'ani. Mchana soma Qur'ani, usiku soma. Wakati mzuri sana wa kusoma Qur'ani ni usiku, kuna fadhila chungu nzima kwa sababu ya hii hadithi tutakavyoona. Na pia Jibril alikuwa akimjia Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku usiku akimsomesha Qur'ani. Saum na Qur'an itakuja kwa hali anayoitambua Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Yaqulu siyam, saum itasema bilisani alhal, itasema kumweleza Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, Mola wangu, mana'atuhu ta'ama washahwata, mja wako huyu mimi nilimzuia mchana kula na matamanio. Kwa nini? Kwa sababu ananipa heshima mimi funga, amefunga saum, mimi nilimzuia asifanye yote hayo, na kuomba ya Allah, fashafi'ini fihi, nitakabalie uombezi wangu kwake yeye. Saumu itazungumza na Qur'ani itazungumza kwa ulimi ambao kwamba anautambua yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu. Maadamu Mtume ametuambia Qur'ani itazungumza, tunasema naam, sami'na wa ata'na. Na saumu itazungumza, naam, itazungumza. Kwa hali gani, kwa namna gani? Allahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua. Na Qur'ani itasema, ya Rabbi, ewe Mola wangu, mana'tuhu an-nawma bil-layli, mja wako huyu nilimzuia usiku kulala. Usiku huo, usiku ni wakati mzuri sana wa kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu. Nilimzuia kulala kwa sababu ananisoma. Ramadhani imemalizika, amehitimisha mara 10, mara kadhaa, kwa ajili alikuwa na mimi, yeye na Qur'ani, Qur'ani na yeye, yeye na Qur'ani, Qur'ani na yeye. Ole wake yule ambaye kwamba Ramadhani itamalizika na hajahitimisha walau mara, japo mara moja kitabu cha Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi ambao kwamba ndiyo mwezi wa Qur'ani.